Naam, ukishuhudia hapo basi la Ratco likiwa limewabeba wachezaji wa Coastal Union wana Mangush leo wakija na usafiri wa umma, si usafiri wa binafsi, kwa maana ya basi lao binafsi lile la wana Mangush Coastal Union. Hii pengine inamaanisha tofauti na kile ambacho wengi wametegemea. Coastal Union wana gari lao OG, wana gari lao ambalo wanalitumia katika safari zao, lakini hii leo wamekuja na usafiri wa umma, lakini usafiri ambao unapatikana hapa katika mkoa wa Tanga hauwezi shangazwa pengine kwa sababu ni usafiri mama wa hapa nyumbani. Masha Allah, ikiwa imepamba gari hili ambalo Coastal Union wana Mangush wanaingia nalo ama wanawasili nao hapa katika dimba la CCM Mkwakwani. Tayari hii inamaanisha kwamba tunakwenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu soka ya NBC hapa nyumbani Tanzania, kwa maana ya Coastal Union wana Mangush dhidi ya Simba Sports Club wana Lunyas utakaopigwa hapa katika dimba la CCM Mkwakwani 12 kamili jioni. Hivi ndivyo ambavyo Coastal Union wanawasili hapa katika dimba la CCM Mkwakwani, na unaweza kushuhudia wakifuata maelekezo ya wao kuweza kuingia ndani ili tuweze kwenda kushuhudia kipute cha ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Nikukumbushe, Coastal Union anaingia hapa akiwa ni mteja mbele ya Simba Sports Club katika michezo ambayo wamecheza hivi karibuni, yote wamepoteza tena kwa idadi kubwa ya mabao. Mzunguko wa kwanza ukitamatika kwa Jean Othos Baleke ambaye hivi sasa hayupo katika kikosi cha wana Lunyas akiweka mabao matatu kambani kwa maana ya hat-trick, huku tukishuhudia mchezo ambao si wa kiungwana, lakini baadaye ukageuka uungwana baada ya Hija Ugando kuweza kumchezea Henock Inonga madhambi, lakini baadaye kwenda kuomba msamaha maradhi na mambo yakaweza kuwa mazuri. Coastal Union anaingia akiwa na kumbukumbu hiyo, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Tayari Coastal Union amekwisha wasili hapa katika dimba la CCM Mkwakwani.